Ni boti ya kitalii ikitia nanga katika Bandari ya Karema iliyopo wilaya Tanganyika mkoani Katavi, bandari ambayo imeanza ujenzi wake mwaka 2019 na kuanza kazi rasmi hapo jana Septemba Mosi 2022. Zoezi hilo limeshuhudiwa na Onesmo Buswelu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko pamoja na wananchi wa kata ya Karema, ambapo baada ya kushuhudiwa bandari ikianza kazi, Buswelu amezitaka Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania TASAC kuhakikisha zinashawishi na kuratibu meli za kutoka Kasanga DR Congo, Zambia na Burundi kuanza kutia nanga katika bandari hiyo.
Lakini wakati huo nitoe wito kwa watu wa TPA na watu wa TASAC wafahamu ya kwamba wanalo jukumu la kuanza kupata meli ambazo ziko zinafanya kazi ndani ya ziwa Tanganyika zinazokwenda Kasanga, ziwe ni za wamiliki wa DRC Congo, waweze kuziratibu zianze kutua nanga kwenye bandari hii haraka iwezekanavyo. Wasipofanya hivyo, tutawachongea kwa Mheshimiwa Rais kwamba sasa hawa hawafanyi jukumu lao ipasavyo. Mimi natoa tu wito, napita kama mwewe kwamba bandari iko tayari. TPA, TASAC kule mliko mnakotusikia, hakikisheni mnaratibu meli kubwa za kuja hapa, wakati serikali inatengeneza meli na kutengeneza meli ambazo zitakuwa ni meli za kisasa na ni mpya kabisa. Tunayo kazi kubwa ya kufanya na wananchi wakulima wote wa wilaya ya Tanganyika na mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba sasa wanalima kwa nguvu zao zote. Na bahati nzuri sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshaweka mfuko wa pembejeo. Ina maana swala la pembejeo kuwa za bei ya juu litakuwa nalo limeshakuwa la kihistoria. Kwa hiyo unazalisha katika kiwango kilicho bora, uzalishaji wenye tija, lakini unaikuta bandari ipo kwa ajili ya kuongeza soko, na bandari hii tuna uhakika itaongeza bei ya mazao yetu, lakini pamoja na mifugo yetu. Kwa hiyo wananchi, fugeni ng'ombe wa kutosha, limeni mazao ya kutosha, bandari ya kusafirisha kwenda ng'ambo na kwenda kwenye kona zote za kando kando ya ziwa hili Tanganyika ipo tayari kwa ajili ya matumizi.
Bilioni 48 zimetumika kwa ajili ya kuitengeneza hii bandari kwa miundombinu. Kama mnavyoona, tuna shedi la kuwekea mizigo, lakini tuna sehemu ya kupokelea abiria, tuna mageti ya kisasa, tuna mitambo ya kisasa na vifaa kama mnavyoviona hapo. Kuna forklift pamoja na mashine nyingine kwa ajili ya kusaidia kupakia mizigo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo kwa kuzindua hii hapa tumepokea abiria 35, lakini pia tumeendelea kupokea meli ambayo boti ambayo inashughulika na kazi za kiutalii katika ziwa letu la Tanganyika. Kwa hiyo hii ni fursa ya pekee kwa Wanatanganyika, Wanakarema na Tanzania kwa ujumla kuendelea kuitumia bandari hii ili kukuza uchumi wa nchi yetu na uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Hapa tulipo ambapo ni Karema, tunaita kusini mashariki. Karema, Kilando, bandari ya Karema, Kilando, Nkasi, Zinga na Kasanga. Tunatarajia hali ya hewa inatarajiwa kuwa ni ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Tunatoa uelekeo wa upepo. Upepo unakuwa unatokea wapi unaelekea wapi. Pia tunatoa na spidi ya upepo, mwendo kasi wa upepo ni unacheza kuanzia noti 5 mpaka 10 na kuendelea. Na mawimbi ya bahari, no, mawimbi ya ziwa yanatarajiwa kuwa mita 1 mpaka 1.5, pia kuanzia mita 1 mpaka 2. Hayo ndo mawimbi ya bahari, no, mawimbi ya ziwa yanayotarajiwa kuwa. Kwa hiyo mimi cha kuwaasa na waasa wanaotumia vyombo vya majini kupata utabiri wetu kila siku. Hii itawasaidia kuweza kupunguza ajali za majini ambazo zinaweza kujitokeza, kuweza kujua kwamba mwendo kasi ya upepo leo ikoje au kuna mvua au hakuna mvua. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia taarifa zetu za mamlaka ya hali ya hewa kila siku ili safari ya majini ikawe nzuri.